Masanja Television, we do gospel.
Masanja TV Dodosa Time, niite Evans Kazi. Wakati wako wewe kujifunza na kuelimika kuhusiana na kile ambacho kila siku kama Masanja TV tunakuletea kwako moja kwa moja na ujifunze. Sasa leo nimetembelewa na watumishi wa Mungu. Kama unavyoona hapa ni jopo ambalo limeshiba na unaweza kuona suti ambazo zimetawala hapa, unaelewa ni nini ambacho kinakuja. Sasa kwa ujio wao mkubwa hapa Masanja TV ni kuhusiana na habari njema ambayo sasa hivi wanataka kukuletea wewe mdau wa Injili hapa nchini Tanzania. Upande wangu wa kushoto nipo na mtumishi wa Mungu anafahamika kama Brother Renard, na upande wangu wa kulia nipo na Bishop. Kwa heshima kubwa namtambulisha, anaitwa Bishop Bright, lakini pia nipo na brother hapa na yeye ni mtumishi wa Mungu kama unavyomuona ameshine, lakini yupo bado anamtumikia Mungu, anafahamika kama Joshua. Sasa nitazungumza nao mengi zaidi kufahamu kutoka kwao.
Bwana Yesu asifiwe Tanzania. Na wasalimu wote wakazi wote wa Tanzania, Dar es Salaam na wote ambao mnatazama Masanja TV. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa maana tumepata fursa hii kuketi katika studio hii yenyu ya Masanja TV kuwaletea habari njema ambao Mungu amelete kupitia nabii wake Prophet Elvis Mbonye ambao amekumbuka nchi ya Tanzania. Kwa majina kwanza naitwa Leonard Elvis. Na mimi ni mwakilishi wa Prophet Elvis Mbonye kutoka Uganda, Kampala.
Sawa. Hapo hapo tuishie. Twende kwa Bishop. Bishop, natamani na wewe ujitambulishe, na tumedokezewa kidogo kwa kaka hapa, ametuambia yeye ni mwakilishi wa Prophet Elvis Mbonye kutokea Kampala, Uganda. Na nataka wewe uendelee hapo, ukijitambulisha uendelee hapo kwamba ni wawakilishi, mnawakilisha nini? Kwa sababu tunajua kila ambaye anawakilisha always huwa kuna kitu ambacho anakiwakilisha. Utuweke sawa hapa, afu tutaenda kwa Brother Joshua.
Ya, Bwana Yesu asifiwe sana watazamaji. Kwa jina naitwa Bishop au Askofu Bright Mashauri Mfinanga. Nimetokea Tanga, mimi ni Mtanzania na ni mwakilishi wa huduma ya Prophet Elvis Mbonye kutoka Uganda hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa, lengo letu kubwa, we msikilizaji na mtazamaji wa TV ya Masanja, kukujulisha huyu nabii wetu ambaye Mungu ametupa kwa kizazi hichi, Nabii Prophet Elvis Mbonye. Ndio tunamleta kwenu na ndio kusudi letu kubwa la sisi kuwekwa mahali hapa. Asanteni.
Sawa. Natamani usikie sauti nyingine ya Brother Joshua. Brother, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnaotutizama kupitia Masanja Television. Kwa majina naitwa Joshua Samson, ni mwakilishi wa Prophet Elvis Mbonye katika mkoa wa Arusha, lakini kwa Tanzania yote pia kwa ujumla tunawafikia. Tumekuja kuleta neema ambayo Mungu ameweza kuachilia kwa Prophet Elvis Mbonye. Kwa hiyo tumejikita hasa hapa kwa ajili ya kumtambulisha na tunagonga engo kubwa ya huduma ya kinabii. Yeah.
Sawa. Mimi nimesikia maprofet wengi ambao wapo nchini Tanzania, lakini sio Tanzania tu, East Africa na Africa kiujumla, na wengi wao tumesikia utendaji wao wa kazi. Lakini kwa nini Prophet Elvis Mbonye Tanzania, na kwa nini awe na wawakilishi, na kwa nini leo tunamleta kwenu ufahamu kile ambacho anatamani kufanya hapa nchini Tanzania na kufanya katika huduma ya Injili hapa nchini? Tunatamani kufahamu hilo.
Kitu cha kwanza, kweli kuna manabii wengi, lakini huyu nabii Prophet Elvis Mbonye Mungu amemuinua kwa wakati huu, maana anatumika sana kwa unabii ya mataifa, kiserikalini, kwa jamii na kile ambayo inabidi taifa lifanye kazi, litende. Maandiko inasema amini Mungu utatibitika, lakini amini manabii wake ili ufanikiwe. Kama mafanikio ya Tanzania itasimama, iko katika kumwamini au kuamini neno ambayo imetokana na Mungu kupitia nabii wake. Na ndio tuseme Prophet Elvis Mbonye ni sababu Mungu amemthibitisha katika neno la kinywa chake ambao ametabiri kuhusu serikali mingi, duniani, kuhusu mataifa mingi, na yamekuwa yakitendeka. Kama ukikuja kule Kampala, ukienda Kampala kule Uganda Kampala, kwa mkutano, anatabiri kuhusu vitu ambavyo vinakuja tendeka kwa mataifa, na atabiri tu na kuacha, anaweka wazi. Na baada ya kutabiri unakuta kwamba kile alichonena inatendeka, kwa Kiingereza word by word, letter by letter, vile alivyosema inatendeka. Na kitu cha muhimu kujiuliza, mbona Mungu anamtumia sana Prophet Elvis Mbonye kwa mataifa? Mbona Mungu anamnenea sana kuhusu mataifa? Kweli kuna manabii wengi ambao Mungu anawanenea, lakini unakuta unabii mingi ambao wamenena kuhusu mataifa inatendeka, inatimia. Kuhusu hata hapa Tanzania, miaka karibu 6-7 iliyopita, if I'm not wrong, alisema, tulikuwa kwa mkutano kule Kampala, akasema ninaona nchi ya Tanzania Mungu ameipenda, na ninaona kuna rais ataitwa atachukua kiti na atachukua uongozi, anaitwa Magufuli. Na huyo akikuwa president, Mungu atamtumia kuinua maisha ya Watanzania na kuinua uchumi ya Tanzania, na ataitwa Magufuli. Ninaona jina, maana yeye ni ako Uganda, aelewi sana kuhusu hapa, lakini anaongea kile ambao anaona rohoni. Akasema ataitwa Magufuli, na akichukua kiti utaona mabadiliko kubwa itatokezea. Na kwa yeye kuleta hii neno ambao ni kipindi ambao tunakuanga nayo kule East Africa Television kila Jumapili saa 2:30 hadi saa 3, ni kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Ni wakati Mungu amekumbuka Tanzania na anataka kufanikisha kwa viwango vikubwa. Tazama kwa Biblia, mataifa yaliyofanikiwa ni mataifa ambao walikuwa wanatii Mungu kupitia nabii wake. So ndio maana tumebarikiwa kupitia Prophet Elvis Mbonye, amekumbuka Tanzania na ametuletea neno, ametuletea nguvu ya unabii kupitia East Africa Television. Ndio maana tuko hapa kuhimiza watu ya kwamba tumfuatilie Prophet Elvis Mbonye. Ukikuja kule Kampala unakuta ya kwamba katika hiyo mkutano makanisa mingi, viongozi wa dini, viongozi wa mahuduma, unakuta viongozi wa serikali, unakuta watu wa mataifa mingi wanahudhuria hiyo ibada, maana wameona manufaa katika kumsikia huyu nabii, maana neno lake inatimianga.
Sawa. Tumesikia mengi na nafikiri ujumbe halisi umekufikia wewe mtazamaji wa Masanja TV, lakini kuna vidokezo vingine ambavyo mimi natamani kuvipata kutoka kwa watumishi wa Mungu, hususan Bishop yupo hapa. Baba, wewe ni mzaliwa wa Tanzania. Unafahamu jinsi huduma ya Tanzania inavyoenda ukiwa mchungaji, lakini ukiwa msimamizi wa makanisa pia, na unafahamu kuhusiana na huduma ya manabii hapa Tanzania hivi sasa ilivyo. Na Watanzania wengi wanachokizungumza ama wanachokiongea huko mitaani kuhusiana na huduma hii kuwa na uharakini, kuwa na utata. Sawa, wewe ni mwakilishi thabiti kabisa wa Prophet Elvis Mbonye kutokea Kampala, Uganda. Unawezaje kumwaminisha Mtanzania ambaye labda amewahi kukutana na janja janja katika huduma hii ya kinabii, especially hapa nchini? Unamwambia nini kuhusiana na huduma hii mpya kabisa ambayo yeye anategemea sasa kwenda kuipokea kutoka kwake mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Mbonye?
Ya, ngoja nikuambie Mtanzania mwenzangu, swali lako ni zuri sana. Nimependa sana hilo swali. Nami nilijibu kwa jinsi hii. Ni kweli mimi ni Mtanzania na kuna manabii wengi ambao wamepita hapa Tanzania, wakubwa na wadogo dogo, na wengine wameumiza mioyo ya watu kwa ajili ya kutoa unabii ambao haukutimia. Wengine wameumia kwa mambo mengine ambayo sio mazuri kwa manabii ambao waliinuka kiasi ya kwamba ikafikia kipindi hata watu hawataki tena kuamini manabii. Hawataki kuamini manabii kwa sababu jinsi gani walivyoumizwa. Sasa mimi ninachotaka kuambia habari ya kwamba kwa eneo la nabii kuna ofisi ya nabii. Aliye kwenye ofisi ya nabii ambaye amewekwa na Mungu kama nabii utamjua, na kuna nabii wa uongo. Maana hata Biblia inazungumza kwamba kuna manabii wa uongo watakao kuja siku za mwisho. Kuna manabii wa ukweli Na kuna manabii wa uongo. Hakuna kitu cha feki kisiokuwa na original. Lazima kuwe na original. Sasa tusiseme kwamba hakuna manabii kwa sasa hivi. Manabii wako na wanafanya kazi ya Mungu. Lakini ili ujue kwamba huyu ni nabii wa kweli na huyu ni nabii wa uongo, utawajua tu kwa matendo yao. Matendo tu yatadhihirisha kwamba huyu ni wa kweli, huyu ni wa uongo. Na utaelewa pia kwa habari ya unabii wako. Mimi toka nimemwelewa Prophet Elvis Mbonye, mfuatilie kwenye YouTube, mfuatilie kwenye Instagram, mfuatilie kwenye Facebook. Hata kile chokiongea mwenzangu juu ya president wetu wa Tanzania, mfuatilie kwenye YouTube na angalia na ile tarehe aliyoitoa unabii, utakuta ni ya huko nyuma, ili ujue kabisa Prophet Elvis Mbonye ni nabii wa kweli. Anachokitamka kwa ajili ya mataifa mbalimbali kinatokea hivyo hivyo kilivyo, na anatamka hadharani na rekodi zipo na zimerekodi, na ndio maana sisi tumehimiza hapa, mfuatilie kwenye YouTube, mfuatilie kwenye Instagram, mfuatilie kwenye Facebook, andika tu Prophet Elvis Mbonye, utapata ile nani yake, utafuatilia, utajua kabisa ukweli wake. Huyu mimi toka nimemjua ni nabii wa kweli ambaye Mungu amemtuma kwa kizazi hichi. Na ndio maana tumekuja kuhimiza wewe msikilizaji, mfuatilie kwenye mafundisho yake. Hata ukifuatilia kwenye mafundisho yake kwenye East Africa TV, ukiwa unamfuatilia utaona kabisa wewe mwenyewe utaanza kubadilika. Utaona kabisa yale mafundisho yake anayofundisha yatakubadilisha, utajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu, sio mtu ambaye anakuja kwa ujanja ujanja. Maana maprofeti wapo wale wa ujanja wajanja wako, au sisemi kwamba hawapo, wapo, lakini wa kweli utamjua. Utajua huyu ni wa kweli kwa unabii wa kwake. Akija mtu akikutolea unabii kwamba itakuwa hivi na hivi afa lisitokee, unajua huyu hajatumwa na Mungu. Lakini aliyetumwa na Mungu akisema kuna hichi na hichi Mungu ameniambia, kinatokea vile vile. Sasa sisi tunamwambia habari, tunakuambia kwamba nabii Prophet Elvis Mbonye yeye ni nabii wa kweli, kwa yale yote ambayo ametabiri yametokea vile vile yalivyo. Asanteni sana.
Sawa, ufafanuzi mzuri kutokea kwake Bishop Bright. Na swali ambalo ninalo kwako kaka Joshua kuhusiana na hili ambalo tunalizungumzia ni kuhusiana na tumezoea ama yule ambaye anatutazama kwa muda huu amezoea kusikia huduma yoyote inapotangazwa, basi kuna namna ambavyo watu wanatengeneza mazingira ya kuweka tawi, kufungua kanisa, kwa kusanya maelfu ya watu na wengine kutolewa kwenye makanisa ambayo wapo kuletwa sehemu moja kwa ajili ya kuamini kile ambacho tunawaambia sasa waende kukiamini. Lakini imekuwa tofauti na Prophet Elvis Mbonye. Yeye mnahimiza kumfuatilia kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Mtu anajiuliza, je, kuna nguvu ya namna gani katika kufanya hivyo? Na je, tutapokea miujiza ambayo tunaiona watu wanapokea wakiwa live makanisani wakimuona mtumishi ana kwa ana? Wewe unawaambiaje wa Tanzania na unawatoaje hofu kuhusiana na hili ambalo lipo hivi sasa?
Asante, ni swali ambalo ni zuri. Lakini naomba nianze kujibu kupitia engo fulani ambayo itamfungua yule anayesikiliza na kupata kuelewa upana zaidi ya masuala ya huduma za kinabii. Kwanza kibiblia nabii alitokea wapi? Alianzia wapi? Tukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu, Adamu hakuwa nabii. Mungu alikuwa anakuja kuongea na yeye direct. Lakini dhambi ilipoingia ikamtenga Adamu na Mungu. Mungu alijitahidi bado kuongea na Kain, lakini dhambi ikaendelea mpaka kizazi kile cha Nuhu, ndipo Mungu alianza pale na prophet Nuhu. Dhambi ilipoendelea ndipo Mungu akampa maelekezo nani? Nuhu, kwa ajili ya kuunda safina. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba nabii huwa anasimama kwa kusudi la Mungu kukuonyesha kwamba wapi ulipo, ulikotoka, unakokwenda, anachotaka Mungu na asichotaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo anakudirect kwenye ile position ambayo wewe unaweza ukaprosper, ukafanikiwa. Amen. Kwa hiyo nabii kwa mfumo wa sasa hivi ambao tuko kwenye Agano Jipya, Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Waibrania ukisoma ile sura ya kwanza kwamba Mungu anasema na kila mtu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na Yesu pia kuna mahali alisema kwamba yeyote atakayenipokea mimi ninampa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna gift ambayo mtu unakuwa umezaliwa nayo as a prophet, na kuna neema ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani yako. Sasa kwa upande wa Prophet Elvis Mbonye, huduma ya kinabii aliyoibeba tunaweza kuona kama huduma ya Nuhu aliyokuwa nayo. Alisema kwamba Mungu ameniambia kwamba nitengeneze safina, kutakuwa na hiki na kile, kutakuwa na gharika.
Neno lake Nuhu alikuanguka. Ndivyo ilivyo huduma ya Prophet Elvis Mbonye. Akikwambia kwamba kesho kutwa kuna 1 2 3 kitatokea, ndivyo itakavyokuwa. Haibadiliki neno. Sio unabii ule ambao unapewa unabii lakini hautimii. No, huyu amebeba kitu ambayo ni full package ya kwako, kile ambacho anasema Mungu. Unajua kuna utofauti wa manabii, na Prophet Elvis Mbonye ni nabii ambaye anafika kwenye ile kiti cha enzi Mungu alipo. Ndio connection aliyo nayo. Sasa huyu ana neema ambayo Mungu amempa na anafika pale mahali ambako Mungu anaposema ndicho anachokisema, akiwe nje ya kile ambacho Mungu anasema. Yeah.
Sawa. Bishop, naomba unisaidie kuendelea kulijibu hili swali kiuzuri zaidi. Kuhusiana na watu ambao sasa maswali yao makubwa ni kwamba tunawezaje kupokea kupitia mitandao ya kijamii? Tunawezaje kupokea kupitia vipindi kwenye television vya nabii? Na watu wamezoea kwamba kila huduma inapotangazwa lazima kuwe na hema ambapo watakutanika na kumuona mtumishi live. Sasa tunawaambiaje Watanzania ambao wanaenda kuipokea huduma hii kuhusiana na imani zao juu ya kupokea kile ambacho mtumishi wa Mungu atakuwa anakifundisha kupitia mitandao ya kijamii ama television?
Asante sana. Mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Mbonye, yeye huduma aliyokuwa nayo si ya kuanzisha kadhehebu fulani kama huduma za watu wengine. Mungu hakumuita hivyo. Ye Mungu amemwambia kwamba awe anahudumia watu wote. Na anahudumia kwa njia gani? Kila Jumanne ametenga. Yeye hafanyi ibada za Jumapili wala Jumaa ngapi. Yeye anafanya ibada moja tu Jumanne. Na anafanya pale kwenye Uganda, Kampala. Na ukitaka kujua mahali anapofanya, ufuatilia kwenye YouTube utaelewa. Hata kwenye matangazo yetu kwenye TV ya East Africa tunatoa matangazo yetu. Sasa ukimfuatilia katika lile eneo, kama una uwezo wa kwenda Uganda, ni sasa hivi kwa sababu ya corona wamefungiwa makanisa, lakini watakapofunguliwa, ukiwa na muda wa kwenda we mwenyewe ukaone, na anaruhusu watu wote waje wa madhehebu mbalimbali, wanakuweko wachungaji, wanakuweko washirika, watu wa serikalini, wanakuweko Waislamu, wanakuweko watu wa mataifa mbalimbali na dini mbalimbali. Wanakwenda pale, wanahudumiwa. Na anavyowahudumia wale, na ndio maana watu wa television wanarekodi, wanarusha kwenye YouTube, tunarusha kwenye television. Wewe unapoangalia kwenye kile kipindi chake, ukiwa connected, basi ukiwa connected unakuwa kama vile uko kwenye live, una receive kile anachokiongea.
Ukiwa connected una receive.
Pale akisema kwamba I bless you, pokeeni baraka, pokeeni miujiza. Ukiweka imani unaupokea muujiza wako pale pale. Na ndicho anachokifanya ye Prophet Elvis Mbonye. Na ndio maana sisi tumekuja mahali hapa kwenye Masanja TV kukuhimiza umfuatilie kwenye television, mfuatilie kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye Instagram, mfuatilie kwenye mafundisho yake. Hatukuja hapa kuambia tutaanzisha tawi labda Dar es Salaam au kuanzisha tawi mahali fulani, hatuna mpango huo. Na wala Prophet Elvis hana mpango wa kuanzisha branchi hapa Tanzania wala sehemu nyingine yoyote. Labda Mungu aje amwambie huko baadaye, hatuwezi kujua, ni masuala ya Mungu na yeye. Kama Mungu akimwambia anzisha mabranchi ataanzisha, lakini kwa sasa hivi mpango huo wa kufungua matawi ya huduma yake hana.
Okay.
Ila tu anaweza akawa na mpango labda aseme natembelea Tanzania kuja kuwahudumia Watanzania. Hiyo inawezekana. Tunaweza kumwandalia mkutano akaja Tanzania akahudumu hapa Tanzania. Ili kwa sasa tunapenda kwamba wewe mtazamaji na msikilizaji mfuatilie kwenye vyombo vya media, sasa East Africa Red TV, siku ya Jumapili saa 2:30 mpaka saa 3. Hakikisha unamfuatilia kwenye television, mfuatilie kwenye YouTube, Facebook na Instagram.
YouTube na Facebook kwa majina gani na Instagram?
Unaandika tu lile jina lake Prophet Elvis Mbonye, anakuja pale.
Okay. Okay.
Yaani ukiandika tu hilo atakuja.
Sawa.
Utasubscribe, usubscribe, basi utakuwa unaendelea kupokea vile vipindi vyake.
Okay. Sawa, labda useme neno la mwisho Bishop, tukiwa tunaelekea kwa mtumishi wa Mungu hapa naye akiwa anaenda kufunga kabisa. Unaweza ukasema neno la mwisho kwa mtazamaji ambaye anatutazama muda huu.
Naweza kusema neno la mwisho. Neno langu la mwisho ninasema kwamba Mungu amemuinua Prophet Elvis Mbonye kwa kizazi hichi. Mfuatilie na usiache. Na kingine, keep watching. Hizi ni siku za mwisho. Jiandae, Yesu yuko karibu kurudi. Hatujui saa wala nukta. Ishi maisha matakatifu, acha dhambi. Hicho tu Itakuwa ni tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Ubarikiwe sana. Shalom.
Sawa. Maneno mazito kutoka kwake Bishop, mtumishi wa Mungu. Kikubwa zaidi ambacho mimi naomba niwaongelee Watanzania. Unajua Watanzania ni watu ambao hawajaishiaga kwenye kusikia, hawajaishiaga katika kuona, lakini wanaamini zaidi kama wakiaminishwa. Na umezungumza kuhusiana na matendo makubwa ambayo Mungu amemtumia mtumishi wake Prophet Elvis Mbonye kuyatenda kwa karama yake ya unabii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na utabiri juu ya uongozi wa President wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli. Natamani kufahamu shuhuda nyingine ambazo zimewaacha watu midomo wazi. Na shetani mwenyewe akiangalia akasema, kweli this is man of God. Kweli kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anacho amemwekea mtumishi wake na kutenda na mataifa na mataifa na watu wa kila aina.
Yeah. Nikisema ya kwamba kuhusu mambo ya unabii, ametoa unabii chungu mzima na ninaweza taja mbili tatu, lakini yote ambao anatabiri iko kwa account yake ya Facebook, iko kwa account zaidi ya YouTube. Ukiingia account ya YouTube utaona unabii yote yenye ametabiri kuhusu nchi mingi. Kwa mfano Amerika, wakati wa uchaguzi hata wengi walikuwa wakisema kuhusu Clinton atashinda, wengine hata manabii walitabiri Clinton atashinda, lakini yeye mapema akasema hapana, ninaona mwenye anaitwa Trump atashinda, na akishinda siku hiyo hata watu wa weather forecast watasema ya kwamba it is a clear day, a sunny day, lakini mvua itanyesha kubwa. Sasa hata siku hiyo ukakuta ya kwamba kwa weather forecast wakasema ya kwamba na nini na kutakuwa a sunny day, kutakuwa na mvua, lakini kulingana na neno la nabii, wakati Trump alikuwa anakuwa inaugurated, mvua ikanyesha kulingana na neno la nabii.
Okay.
Ya pili hapa UK, ukikuja UK, akatabiri mwanzo kama last year 2019 akasema ya kwamba ninaona Theresa May ataresign. Na hapo kulingana na sheria za nchi ya UK haikukuwa, ingebidi baada ya mwaka moja nde Theresa May aongee au kitu kitendeke, lakini ataresign ghafla na kutakuwa na uchaguzi. Na ninaona mmoja anaitwa Boris Johnson atatokezea, na hata watu hataamini atachukua, na hata yeye akiulizwa atasema mimi siwezi kukuwa prime minister, lakini Mungu atamchagua na atakuwa prime minister. Na vile alivyosema ikakuja ikatimia. Ukikuja nchi ya China mwaka uliopita 2019 tarehe 1, wakati kila mwaka mwanzo wa mwaka watu wanatoka mataifa mingi wanakuja Uganda, Kampala, Zoe Fellowship Ground, wanakuja kusikia ni nini Mungu ananena kuhusu mataifa yao, kuhusu serikali, kuhusu vile maisha ya watu itakuwa. Siku hiyo akasema, nyinyi mnaona China is a giant, ni nchi ambayo imeimarika, lakini ninaona economy ya giant ya China ikianguka. Na vile alivyosema siku hiyo watu walikuwa na sifu China iko juu, lakini all of a sudden ikateremuka chini, ikakuwa chini. Akasema tena kuhusu UK, akasema ninaona kutakuwa na wizi wa credit card, kutakuwa na kuhack banks na kuhack accounts. Na vile alivyonena ikatimia. Amenena kuhusu Zimbabwe, amenena kuhusu South Africa, kuhusu Congo, kuhusu Kenya, kuhusu Uganda. Alianzia hata nchi yake Uganda. Amenena kuhusu Tanzania. Nchi mingi ametabiri, na kile anachonena word by word inatimia.
Okay.
Hiyo ndio maana tunasema Watanzania tumebarikiwa kupata sauti ya Mungu ambao kwa Kiingereza it is an authentic prophetic word which you can trust in and you can see your destination through that word. Na tunakuhimiza ya kwamba wakati utatazama East Africa Television na wakati utaingia katika account zake, utaimizika na utaona neno la Mungu likifanya kazi. Hiyo ndio maana hiyo kipindi ambayo tunakuanga nayo kila East Africa Television kila Jumapili inaitwa Nguvu ya Unabii.
Okay.
So utaona nguvu ya unabii ikifanya kazi. Power of Prophecy.
Masanja Television, we do gospel.